Hali afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba anaunguruma sasa hivi katika maeneo yale ya Msimbazi akilihutubia taifa, akilihutubia the Red Nations, taifa la watu wekundu, watu wa Msimbazi, kwa maana ya mashabiki wa Simba, wapenzi na wadau ambao mara nyingi wamekuwa wakisapoti Simba Sports Club. Na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni juu ya namna ambavyo Simba Sports Club imejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huo wa nusu wa robo finali dhidi ya Ahly Football Club. Kwa mara nyingine tena wanakwenda kukutana kwa mara ya saba tangia Simba Sports Club ianze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na kwenda kukutana na Ahly kwa mara ya saba, lakini hali ikiwa ni tofauti kwelikweli kwa upande wa Simba Sports Club, na hii ni baada ya kujitafakari na kujiweka vizuri na kujitathmini, kufahamu madhaifu yao yapo wapi. Na this time around Ahmed Ally amesema kwamba silaha pekee ambayo watakwenda kuitumia katika mchezo huo dhidi ya Ahly ni kujituma, morali, passion. Ni kama wanajeshi ambao wameaga familia zao wanakwenda vitani kwenda kuipigania nchi, kwenda kuyapigania nchi, kwenda kuwapigania raia, na ndivyo ambavyo wachezaji wa Yanga wanavyotakiwa, kwa wachezaji wa Simba wanavyotakiwa kuwa katika mechi hiyo ya robo finali dhidi ya Ahly. Hapana shaka silaha pekee ambayo anatakiwa kuitumia ni passion. Lazima wawe wazalendo, lazima wawe na mapenzi ya kweli juu ya klabu yao ya Simba. Na of course this time around tunavyozungumza, wapo pale visiwani Zanzibar, timu hiyo inajiweka sawa, inajiekoki kweli kweli ili kuweza kuona jinsi gani ama namna gani ambavyo mambo yanaweza kuwa mazuri kwa upande wao. Na of course speaking about injuries, kuzungumzia kuhusu majeraha, majeruhi, basi hapana shaka kuna wachezaji baadhi ambao wataikosa mchezo huo, na moja kati ya wachezaji ni Aishi Salum Manula ambaye bado anauguza majeraha yake, lakini pia yupo Aubin Kramo, naye hali yake si nzuri tangia ameanza kusajiliwa na tangia amesajiliwa na Simba Sports Club hajawahi kushiriki katika mechi ama katika mchezo wa kiushindani wa namna yoyote, bado amekuwa akiuguliwa na majeraha, kitu ambacho kimekuwa kikimsibu mara kwa mara, na of course ni pigo kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club, kwa maana ni mchezaji ambaye alimsajili ili aje kuweza kureplace nafasi ya Sakho, lakini imekuwa ni taharuki, imekuwa ni patashika, hali imekuwa ni mbaya sana kwa upande wa Aubin Kramo. Lakini kama msemaji wa Simba amesema kwamba hilo si la kulihofia, kuna wachezaji wengi wazuri ambao wanahudumu ndani ya kikosi cha Simba na wana nafasi pia kupata nafasi ya kufanya makubwa tofauti na vile ambavyo watu wengi wakiwa wamekuwa wakiwachukulia. Of course pia Clatous Chota Chama hatima yake, anasema kwamba hatima ya Clatous Chota Chama iko mikononi mwake, aendelee kusalia maeneo yale ya Simba Sport, maeneo ya Msimbazi, ama aweze kudipacha msimu huu, bado nafasi anayo, lakini focus kubwa hivi sasa ni kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Ahly Football Club, na hicho ndio kitu ambacho kinawafanya wasipate usingizi, kitu ambacho kinawakosesha amani, kinawakosesha raha kwelikweli.